Ndamchizisha mpaka asahau hiyo pain yote babe. So nakumbuka hata kuna time nisha kufanya kama massage babe, nataka. Najua umemiss.
Eti massage.
Mm.
Amewahi kufanyia massage?
Ile siku ulikuja home. Saa zile madhe alitoka. Nataka kufanyia tena, najua umekuwa najua tu ni hasira za job na kuchoka uchovu. Nataka nifanyie kama massage babe. Tukitafuta second born.
Alice.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. Na guys, kama unawatch kama hujasubscribe, make sure umesubscribe, like, comment and share the video. So unajua mnakumbuka Alice alikuwa amesema anataka ku have a private talk na Lucky manze. Unajua pia mtu akitaka kuongea na mtu private, so huwezi jua anataka kumwambia nini na huwezi mnyima chance. So ni mimi nikamwambia Lucky akuja amsikize kenye anamwambia, then ata make decision. Yeah. So Lucky nimemleta kwa hapa hivi, nataka kuongea na yeye ile kitu yenye nataka kumwambia. Si ndio?
Mm.
But sasa uzuri tushajua kenye ilikuwa inaendelea, daktari alituambia sijui baba yako nini na nini, walikuwa wamejua venye Lucky anaenda kupelekwa huko job nini na nini, anapandishwa cheo. Ndio maana mambo mengine ilikuwa ina happen, si ndio? Yeah, so ongea na Lucky.
Lucky, mi nilikuwa nataka kuongea naye private. Mi sikuwa nataka mtu mwingine akue kwa sababu mimi na Lucky ndio tulimeet first na tukapendana. Na Lucky ningetaka kukuambia hakuna mtu akoseangi. Kila mtu, mi ni binadamu kama binadamu mwingine yoyote. Kwa hata nakumbuka hata wewe at some point kuna time uliwahi kuwa na mwanamke na mkazaa hata na yeye, hata akakuja akakufanyia madharau yenye mimi mwenyewe hata sijaifika hapo, cause maybe hata hakuwa nakupenda vile nilikuwa nakupenda, na bado vile nilijua hivyo mpaka hata mmezaa. Imagine Lucky, mimi nilikusamea na nikasema for the sake of the love I had, kwa sababu ni real love. Unajua true love ishangi hivyo rahisi. Nikasema tu mimi Lucky, mimi nikusamee kwa sababu nilijua wewe ni binadamu na binadamu anaweza teleza anytime. So mi nikikuja hapa nilikuwa nakuja to reason kama lovers, kama binadamu, kama watu grown ups. Kwa sababu najua wewe ni mtu unasikianga pia, na najua you are the kind of man that I want, na najua hata kama uko na tu hasira nini juu ya vitu zimekuwa zikihappen ma parents wangu nini, mi Lucky I'm the woman for you. Mi nakupenda and me I'm ready for anything yenye utataka. Cause hata saa hii mi hata hiyo shida unasema ati sijui ya fibroids, hiyo ni kitu kidogo. Hiyo ni kitu najua inaweza isha. Cause hata kuna tukash niko nayo mahali mi mwenyewe hata ndaishughulikia bila hata parents wangu kukua. So mi kenye naomba ni msamaha first parents wangu kama wali misbehave at some point, cause mimi mi Lucky I want you back. Me I want you back in my me I cannot do without you. Yeah, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kumwelezea, ndio tuone vile tutaongea because me I still love him so much. Eh.
Alice. Apology iko accepted.
Thanks. Thanks my love.
Lakini sasa huyu mwanamke unasema alinizalia, wewe ndio ulisababisha nikaenda nikamuoa. Na ungekuwa umeelewa hivi tangu mwanzo, tungekuwa tumesonga mbali na wewe. Umesikia? Wazazi wako uliwa include kwa mapenzi yetu sana. Ukawa unasikiza mama yako sana. So nikaona ni kama wewe mapenzi yetu yatakuwa yanakuwa ruled na parents wako. Na hiyo ni red flag kwa watu wote wa ma couples, watu wanapendana. As long as unapenda mtu, kuwa straightforward na yeye. Na hiyo shida yako, wewe ndio ungekuwa open na mimi, uniambie Lucky, niko na hii shida. Kuna vile tunaweza itatua. Of course venye nilikuwa nakupenda, tungeanzia hapo. Sasa at least kitu tungekuwa tunang'ang'ana nayo ni afya yako. Sababu hiyo ingekuwa muhimu sana kwa maisha yetu.
But Lucky, unajua ikifika ni hapo pa health yangu, one, sikuwa nataka kukusikia. Juu tulikuwa na try kubuild hiyo love ni nini, tulikuwa hiyo kujua na moment and all that. Unajua huwezi ambia mtu vitu zingine juu nilikuwa naogopa unaweza niacha ama unaweza nikataa. So nikaona wacha nikuache kwanza ustabilize job nini nini, uanze kufanya fanya at least upate do, ndio by the time nini ndio tungekuwa hata na pesa ya kwenda hosi ingekuwa rahisi. Mimi niliogopa tu utaniacha.
Sasa Alice, hapo ndio ulifanya makosa. Unaona? Hapo ndio ulifanya makosa makubwa sababu wewe ukipenda mtu mbona usimwambie yale mambo unashuku si mazuri?
Lakini ningekuambia mimi sikuwa na any evil intentions.
Kwa nini? Mbona sasa ungenisikia nini?
Mi ningekuambia tu.
Ungeniambia tu openly. Uniambie Lucky, niko na hii issue, niko na hii shida. Tunaweza
Unajua
But sasa bro,
isaidiaje?
unajua hiyo time ungeona maybe ni kama sitakupea watoto. Of course mi ni binadamu, of course ningefikiria tu vitu.
but sasa ushajua na yeye ni kama anakuja kuomba msamaha, ni kama unaweza mrudia mkae back pamoja na yeye.
Sasa bro, kwa saizi Kusema ukweli, kwa saizi nataka peace of mind.
Mm. Mm.
Yes, Alice alikuwanga mtu mzuri, lakini kwa mambo na marriage for now, I'm sorry.
Mm. Mm.
Saizi nataka peace of mind.
Hapana. Lucky huwezi sema hivyo. Aki Lucky, Lucky huwezi sema hivyo. Aki Lucky, please
Mm.
Alice, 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 Alice.
Lucky. Lucky huwezi sema hivyo Aki.
Mm. Mhm.
Hapana. Lucky, si unajua mimi nakupendanga.
Mimi no, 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 no.
Aki Lucky, Aki Lucky usiende please kaa. Nakuomba tu keti tu please.
Bro, kaa tu usikie kenye anakuambia.
Kaa tu please.
Mhm.
Aki Lucky, si unajua tu wewe tu ndo mwanaume mwenye nishaipenda kwa maisha yangu. Aki unajua tu vile nilijieka ushago, sikukatiwa na watu wa bodaboda nikawakubali juu yako tu imagine. Si unajua my love vile nakupenda.
Alice, mimi sitaki kitendawili.
Mm. Mm.
Umesikia?
Mm.
Kulingana venye umenizungusha,
Mm.
Hapana.
sitaki tena tuanze kusumbuana.
Aki babe, si unajua tu hata tulipromisiana tu ni for better for worse.
Fanya hivi.
Mm.
Mi niko ready for anything. Mi hata nikwambie, mimi hata mtoto wako niko ready kuishi. Imagine Msafiree, hata mtoto wake mi ndaishi na yeye.
Mm.
Mi sitakuwa na issue kukuwa mama yake.
Mm.
Hata hiyo wedding mi sitaki.
Utaki.
Mi sitaki.
Mm.
Kwa sababu babe unajua nakupenda na unajua tu ni wewe nataka na sina mtu mwingine. Aki babe, si unajua vile wewe ni mhandsome na vile tunapendana aki.
Fanya hivi.
Mm.
Sasa hayo yote umesema ni sawa, lakini for now nipe muda.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Hapana babe, mi utachukuliwa na mtu mwingine nikupatia muda. Aki Msafiree, unisaidie kumwambia aki.
Saa hizi hata sifikirii mwanamke yeyote.
Ah, hii ni decision yake, mambo ya mapenzi ni decision yake.
Hapana.
Saa hizi hata sifikirii kuwa na mwanamke yeyote for now.
Hapana, mi
Please. So kitu nataka unipe space, unipe peace of mind.
Okay, ni sawa but naweza kuja tu nikae na wewe nikiangalia mtoi wako tu kama hata maid tu.
Please. No, no, hapana, hapana.
Alafu
Kwa saa hizi kitu naomba ufanye, Alice, kama unanisikiza.
Mm. Mm.
Kitu nataka ufanye for now, enda ufight na afya yako kwanza.
Mm.
Na unajua na nikisema afya yako ndio unafaa upiganie,
babe, mimi hata sina issue.
Mm.
si eti nakudharau ama naongea kwa madharau.
Mm.
Afya yako ni muhimu, hata wewe unajua.
Mm.
Hata kama nimegundua late, mi kitu naomba sana ni upone pia.
Ni sawa babe, lakini
Umesikiza? Sasa kitu naomba kwa saizi.
Mm.
Kama ni kupendana, hiyo itakuwa ni baadaye, lakini for now please. Naomba unipe space, Alice.
ndakupatia space nikiwa na wewe. Wacha tu ni volunteer hata nikuwe nakupikia babe. So unaona hata sasa umeshakonda konda, unaona vile huyo Whitney alikufanyia.
Wacha.
Mimi nataka tu urudi poa vile ulikuwa, nikupikie mayai babe.
Huyo Whitney wewe ndio ulisababisha nikaenda kwa huyo Whitney. Actually kama ungejikubali vile ulivyo na ufunguke roho uniambie vile kuko, singekuwa na huyo Whitney.
Mm. Mm. Mm.
Umesikiza?
Hapana, hapana.
Wewe ndio ulisababisha nikaenda kwa huyo Whitney.
Mm.
Sawa sawa. Na mtoto wangu wacha akae na mamangu kwanza.
Aki babe, si unajua mimi naweza mtekia. Mamako sitaki achoke.
Alice,
Si ile time ulisemangu huwezi nini? Huyu mtoto akikuja utampeleka kwa mamako. Si ile siku ulisema hivyo?
yeye mwenyewe alisemanga atapeleka kwa wazazi wake.
Nilisema hiyo time nilikuwa nimejam. Kwani nani haezi jam? Ukijam unasemanga anything.
Alice, fanya hivi.
Mi sikuwa serious babe. Imagine sikuwa serious. It is you that I love. Aki my love, aki nisikize tu aki.
Don't beg me. Don't beg me.
Aki hapana, mi siwezi kaa bila wewe imagine.
Hapana. Alice, fanya hivi.
Mm.
Kwa sasa na unanijua vizuri, niko na hasira.
Mm.
Hapana.
Sitaki tuanze kusumbuana na wewe. Vile nimekuambia unipatie peace of mind.
Mm.
Mi nishakupea imagine peace of mind, lakini nataka nikae karibu na wewe nikuwe nakupikia na kuoshea nguo babe. At least ndio upate tu bado tu unakaa tu poa.
Saizi nataka nitulie kwanza, nilelee huyu mtoto kwanza.
Mm.
Babe, huwezi lea mtoto kama vile mi naweza mlea aki.
Mi mwenyewe na mama. Hapana, hapana. Alice, wewe nilikwambia, wewe nakwambia upiganie afya yako
Mm. Si mama yake anamlea.
But si unaona vile nilikuwa nasaidia mamake hata kufanya vitu eri nitoke kwa mamake sasa tuishi na huyu babe wangu, mtoto wake ndio nimlee vizuri, ndio hata from tu mtoto wake ataona kama ama wife material.
kwanza. Kama kuna mtu anakutakia mazuri ni mimi na ujui. Umesikia?
But sasa
So mimi nataka tu time. Please.
so tuseme in a way ni kama umenini umempenda zaidi juu umesikia pia kazi yake performance yuko job iko sawa, nataka kupandishwa cheo.
Hata nikwambie ingekuwa that is the case, mi singemkubali bila job. Unakumbuka tukimeet na yeye mi sikuwa na aki babe, usiachilie hiyo mkono unajua?
But unampenda from deep in your heart.
Kabisa, unajua hapa kuna joto babe, usiachilie hiyo mkono please.
Mm.
Mi nakutaka, you are the man that I...
Mhm.
Ona vile umeunga baby. Hey, ona vile unakaa poa, mi nataka uendelee kukaa hivyo. Nataka ni maintain mwili babe. Aki babe, usiwe na hasira aki.
Naona mtego unajaribu kuniingisha.
Mimi sina mtego aki babe.
Siwezi jaribu. Siwezi jaribu.
But wewe unaweza mpenda?
Babe najua ananipenda. Babe siujibu na umuulize kama unaweza nipenda. Ai baby.
Nilikuanga nampenda lakini kwa saizi naomba anipe wakati.
Mm. Mm.
Tafadhali.
Mi nipatie time nikiwa na wewe.
Alice,
Time ndakupea lakini nikiwa na wewe.
sitaki kumisbehave.
Mm.
Na wewe unanijua nikiamua kumisbehave naweza misbehave vibaya na sitaki ifikie hapo.
Mm. Mm. Mm.
We nipatie time, we enda utibiwe.
Mm. Mm.
Upone, ukuwe
Mm.
Babe, hiyo ni kitu kidogo.
sawa. Haina shida.
Hiyo ni kitu kidogo, hata itaisha haraka.
Mimi
Itaisha nikiwa na wewe tu hapo.
actually mimi sina chuki na wewe.
Mm.
Nishakusamea, umeomba msamaha, nishakusamea.
Mm.
So kitu naomba ni unipe wakati.
Mm.
Babe, ona,
Please.
Mm.
sikia.
Naomba unipe wakati.
Sikia, ni sawa, ndakupatia wakati.
Mm.
Mi nataka hata tukiishi na wewe na mtoi wako, tutry hata kupata wetu pia.
Mm.
Ndio at least nile wawili at the same time, babe.
Mm.
For now siwezi ishi na wewe sababu
Mm. Mm.
niko na wasiwasi kidogo kwa yale nimepitia kwa wazazi wako,
Kwa nini, babe?
Mm.
sitaki.
Achana na wazazi wangu. Ah.
Fanya hivi, Alice, kama unanisikiza na unaniheshimu, nipe tu time.
Mm. Unaona kenye Whitney alimfanyia?
Sawa.
Niliona Kenya alimfanyia hata property zake, lakini at least najua tu daktari alikusaidia ukapata kila kitu. Babe, mi nakupenda for real. Na huwezi pata dem mwingine anakupenda genuinely kama mimi. I had to do all that to get you, babe.
Na kwa sahi sitaki dem mwingine.
Unafaa tu unielewe.
Mm.
Umesikia?
Ni mimi tu nataka.
Hata sijasema ni wewe nataka, sitaki dem sahi.
Ah, babe bana.
Sitaki dem sahi.
Mm.
Nataka
Ona, mi nataka ukifikiria tu, mi ni volunteer tu kwa nawe, nikikusikiza tu, nipatie tu time yako tukiwa na wewe kwa nyumba yetu. Mi tu nyumba naweza tafuta alafu nilipe rent na deposit.
Alice,
Wewe.
uliona nashindwa kulipa nyumba?
Hapana babe, ni ile nataka tu yani tuishi tu vizuri, tuanze tu poa.
Mm.
Ile tu nikusaidie, I mean juu ya love.
Unajua hii ndio tabia sipendi.
Mm.
Unasikia already ashajiamulia ati anaenda kulipisha kurentisha nyumba.
Babe, na suggest acha hasira.
No, no.
Okay, sawa, naweza tafuta hawa alafu ulipe, mi sina shida.
Mm.
Unajua wazazi wako washa kuspoil kabisa.
But
Ah, ah,
Umesikiza?
amesema amebadilika.
So mimi Msafiree, mimi nataka anipatie time,
si tupatie mtu chance uone kama imebadilika ya ukweli.
Mm.
pia yeye akae chini,
Mm.
aone mahali alifanya makosa, ajirekebishe, pia afya yake aendelee kujing'ang'ania, akuwe
Mm. Mm. Mm.
Babe, mi nishaona kila kitu ndo kwa maana nimekuita hapa.
sawa, akuwe sawa. From there, mi mwenyewe nikiona amechange,
Si utry kuniongeleshea kiuone.
Sasa nitamuongelesha aje surely?
maybe naweza change mind, but for now,
Kimwanaume tu reason na mademu
Unataka
for now,
change.
nimwambie aje?
for now,
Unataka tu mwambie tu akae na mimi alafu maybe in the process ata heal tukiwa tu na yeye. Mtu uheal hapo kwa crime scene.
But sasa yeye ndio anafaa, choice ni yake.
Ni hasira ako nayo, imagine.
But ulisikia venye pia baba yako alimdanganya sijui nini akampea pesa. Si unajua hiyo story?
Hata na babangu saa zingine ukuanga tu hivyo.
Mm.
bro, hadi
So hii ni mapenzi yako ni genuine?
Ni genuine.
akani,
Mm.
Babe, ni genuine manze.
Uko sure?
Niko sure kabisa, niko 100% sure.
Mm.
Nipatie tu time nikiwa na wewe ndo uone.
Mm.
I will do anything for you, babe.
not now, not now, not now, kindly, not now.
Anything. Mi sitaki hata harusi, nitazaa hata twins, babe, ukitaka.
Mm.
Mungu akikubali upate mapacha, nitashukuru pia mimi.
Mm. Mm. Mm.
Ah, babe, hapana.
Sawa, but kitu nakuomba
Mi nataka tu nini.
Mm.
unipe nafasi for now, please.
Mi nataka nikupatie nafasi nikiwa na wewe.
Unipe tu time ni settle, hata akili yangu itulie, sababu ile mambo nimepitia, please, kindly.
Mi hata sitakusumbua. Mi ndakaa na wewe tu kama volunteer kwa hao yako na kuoshea na kufanyia kila kitu.
Alice, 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 kama wewe ni mtu unanisikiza na unanielewa, nipatie tu time.
Mm.
Aki babe, hapana. Unakumbuka tu zile vitu ulikuwa unaniambia tukianza na wewe aki.
Please.
Ona hata vile usha grow unakaa tu poa, babe.
Huu ni ule wakati, huu ni ule wakati. Na nilikuwa nakupenda genuinely.
Hapana.
Hata wewe unajua.
Ah, babe, hapana. Hiyo love ijaisha.
Wewe unajua.
Imagine, sikiza roho yako, hiyo love ijaisha. Mimi najua ijaisha. True love ishangi hivyo.
Wewe unajua aje Lucky venye mlipatana tabia zake?
Like alikuwa tu mpole, alikuwa ananipenda.
Mm. Amekukosea?
Ah, hajai nikosea, siwezi sema ashai nikosea or something apart from you tu time yenye alienda akapatana na Whitney yenye juu ni kwa sababu tu nilikuwa nataka harusi hiyo tu.
Mm. Mm.
Na mimi sasa nimemwambia imagine sitaki harusi, nataka kuzaa.
Mm.
Hata huwezi jua, unajua huwezi jua kama mtu anaweza pata mtoto kama hujatry.
Mm.
Sasa wewe usoften roho yako ndio pia kupata mtoto ikuwe rahisi.
Mm.
Ndio nasema hivi.
Eh.
Mm.
Sitaki iwe kwamba venye umeniomba msamaha, bado nikukubalie ukuje kwa maisha yangu.
Mm. Mm.
Wacha mimi mwenyewe nikae nitulie, hasira yangu ipoe, nitakukujia baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Ah, ah, mi unajua unaweza enda alafu upatane na Whitney mwingine, mi naogopa.
Sawa? Alice. Hapana.
Hapana, mi sitaki kukulose manze.
Mm.
Kwa saizi hata sitaki msichana mwingine.
We, unajua watu wanasema, wanaume wanasemanga hivyo alafu anaenda na kukujia na surprise ingine.
Tafadhali.
Mm.
Si mi nilikusamea babe, mbona hutaki kunisamea aki?
Eti amesema amekusamea lakini hamwezi pendana.
Si nishakusamea.
Ah, ah,
Nishakusamea.
Ah.
amesema nimpatie time na mimi nataka kumpatia time tukiishi na yeye.
Alice.
Mi
So nataka muende kwa nyumba moja mkae naye.
tukae na yeye na mtoi wetu.
Na mimi sitaki hivyo.
Mtoi wenu.
Huyo mtoi sasa si amekuwa wetu sasa. Mi ndakuwa mama yake.
Mm.
Ndamtreat tu poa babe, aki trust me, ndamtreat poa.
Mtoto ako sawa mahali yako na mama.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sitaki mama yako achoke. You know she's my mother in law, sitaki achoke.
Mm.
Kama nitakukujia wewe tutazaa mtoto wetu.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini yule ni Yule ni wangu, acha tu akae na mama.
Ah, mbona unatesa mama yako na mimi niko capable kumtekea care?
Sawa sawa. Mamangu otherwise si eti namtesa, saa hizi ndio nataka akae maisha poa.
Hapana, mimi nataka nimpatie time tuishi na wewe, nilee huyo uone at least kama naweza perform kama wife.
Mm.
Eh. Juu unajua tumekaa nje, unajua huwezi jua mtu kama hujaishi naye.
Mm.
Eh, maybe sahii ananijaja naona maybe niko na evil intentions. Mimi sina evil intentions, trust me. Ama tuite daktari atuangalie heart.
Najua shida nilipendanga huyu msichana sana, naye pia akatake advantage kunibeba vile alinibeba.
Hapana baby, acha hasira
Mm.
For now,
aki.
Mm.
najua Alice siwezi change mind sahi.
Mm.
Hiyo nayo nataka ujue. Siwezi change mind.
Hapana babe, babe acha hasira bana.
Na
Acha hasira tu aki. Acha hasira.
wacha nitulie.
Tulia. Tunaweza enda mahali maybe tukunywe ka soda,
Hapana.
Mm.
Ah.
maybe u relax.
Hiyo wakati tutarudiana tutaenda. Huu unajua tutaenda tujibambe.
Sasa unataka nikupatie time gani? How long?
Don't worry. Don't worry.
Ah, babe hapana, mimi najua tu una plan tu kuniacha na mimi siwezi kubali.
Just fight for your health first.
Hiyo ni kitu kidogo, hiyo ni kitu minor, hiyo ni kitu kidogo, mimi hata sijui kwa nini nakusumbua.
Nasema?
Gani hiyo?
Sio anasema ti health yangu, health yangu ndo anashindia health yangu. Mimi sina issue kubwa, hiyo ni kitu kidogo.
Mm.
Hata fibroids zikikatwa ndio hivyo mtu anapata ball immediately. Hata zinaweza katwa hiyo siku alafu hiyo siku tuende tukapate mtoi. Ah, babe hapana.
Alice, Alice, fanya hivi.
Babe, Piga piga tu roho jamani yake.
No, not now. Not now. Give me some time.
Aki si uongee tu na yeye atulize tu hasira.
Give me some time.
Ni hasira tu ako nayo, najua ananipenda.
Give me some time. Give me some time.
Wewe unajua nakupenda.
Nipe muda.
Mimi najua ananipenda. Deep down najua ananipenda.
Sasa mimi nitamwambia aje?
Muongeleshe tu kiwanaume vile mnaongeanga aki.
Msafiree hawezi ni convince.
Mm. Unajua kupenda ni kupenda kwa mtu.
Msafiree hawezi ni convince. Sawa?
Mm.
Na saa hizi niko na hasira na mambo mengi zinanisumbua akili. So, it's better.
Unaona sasa, babe ukiwa kwa hiyo harakati utapata na dem mwingine akuongeze hata stress.
Mm.
Eri hata mimi, eri the devil that you know.
So wewe utakaa na yeye umpe mapenzi asahau na hizo story.
Eh, mimi ndakuchizisha.
Alice, saa hizi naweza kukudanganya na nikutese nikusumbue bure.
Eti uta?
Sitaki fikia hapo.
Sasa unataka kunitesa aje? Huwezi nitesa
Fanya hivi.
Mm.
babe, unajua unanipenda.
We enda ukae kwenu utulie.
Mm.
Mimi nikikuwa nimetulia mambo zangu, akili yangu imerelax, I'll come for you.
Mm.
Babe, mapenzi niko nayo ndio itatuliza hiyo hasira, itatuliza hiyo moyo.
No, I'll come for you, but not now.
My love will tuliza you.
Please.
Ah ah, babe, surely.
Kwa utamjizisha, umesema
Ndamchizisha mpaka sahau hiyo pain yote babe. So unakumbuka hata kuna time nishakufanya kama massage babe, nataka. Najua umemiss.
eti massage.
Mm,
Amewahi kufanyia massage?
ile siku ulikuja home, saa zile madhe alitoka.
Mm.
Nataka kufanyia tena, najua umekuwa najua tu ni hasira za job na kuchoka uchovu.
Mm.
Nataka nifanyie kama massage babe.
Mm.
Mm? Tukitafuta second born.
Alice.
Mm.
Alice, tafadhali. Kama unanisikiza, unajua
Aki babe, hapana acha hasira.
Mapenzi.
utafanya tukosane kabisa.
Sasa tukosanie nini?
Eh?
Utafanya nishakusamea. So sipendi hiyo kubembelezwa sana. Sipendi. Sawa?
Babe wewe nawe acha hasira.
Simama.
Acha hasira.
Simama.
Ah ah.
Utafanyaje?
Acha hasira. Mimi najua tu atatulia na atanitafuta.
Msafiree.
Mm.
Nishamsamea.
Mm.
Mimi kitu namuomba, aenda atulie.
Mm. Mm.
Mimi nitulize akili yangu.
Mm.
Kama nitafikiria kumrudia, I'll go for her.
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe.
Mm.
Babe uende ufikirie, alafu ndakucall kesho tumeet tena tujue vile kama umetulia.
Sawa. Alice, Alice, wewe nenda ukatulie. Sawa sawa. Ushaniomba msamaha na umeniambia mind yako.
Mm.
So I'll think of it.
But at least niambie unanipenda bado.
Not now.
Si useme tu, hata kama unajiforce tu niambie uenda sikia poa, at least ndaenda kulala poa, unajua silalangi.
Alice, tutakosana vibaya zaidi ya hapa.
Eh. Niambie tu unani love hivyo tu peke yake.
Tutakosana vibaya zaidi ya hapa.
Nataka tu akuambia nakupenda.
Mm. At least unajua itafanya ni soft and raw, sijakuwa nikilala, nimekuwa na insomnia.
Mm.
Niambie tu unani love tu please.
Mm.
Niambie tu ijaisha hata.
Usiniforce ni misbehave.
Mimi sikuforce aki.
Haya, amka.